Bilionea na mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich anafanya kazi kama msuluhishi wa mgogoro kati ya Urusi na Ukraine, na kwa siku za hivi karibuni amekuwa akifanya safari za kutoka Moscow, Istanbul na Kiev. Taarifa zinadai baada ya kuwasili ujumbe ambao umeambatana vipengele vya makubaliano kutoka kwa Ukraine kwenda kwa Putin ili kumaliza mgogoro huo, Putin alimtimua kwa hasira na kumwagiza aende kumweleza Zelensky kuwa ataisambaratisha Ukraine nzima. Abramovich amekuwa akifanya jitihada za kumaliza mgogoro huo ili kujisafisha na kurudisha hadhi yake iliyoharibiwa baada ya kukumbwa na vikwazo alivyowekewa na serikali ya Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya kutokana na ukaribu wake na Rais Putin. Mali nyingi za Abramovich zimetaifishwa na serikali ya Uingereza na Ulaya kwa ujumla, japo boti na ndege zake za kifahari zinazogharimu mabilioni ya pesa bado hazijakamatwa kutokana na kuendelea kukwepa mamlaka husika. Kwa upande mwingine, Rais Zelensky amemwomba Rais wa Marekani Joe Biden kutomwekea vikwazo Abramovich kutokana na mchango wake katika mazungumzo ya kutafuta suluhu. Kwa mujibu wa gazeti la The Times, limeripoti kuwa ndege binafsi ya Abramovich ilionekana ikiondoka Ataturk, uwanja wa ndege wa Uturuki, na kukatisha eneo la Bahari Nyeusi kabla ya kutua Sochi nchini Urusi. Baadaye ndege hiyo ilionekana kuondoka uwanja wa ndege wa Vnukovo uliopo Moscow na kupaa kuelekea Uturuki. Gazeti hilo linathibitisha kuwa baada ya Abramovich kumkabidhi Putin ujumbe wa maandishi wenye vipengele maalum ambavyo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidai atatekeleza, Putin alimtumia kutokana na kutokubaliana na vipengele vya makubaliano. Baada ya kurudi Uturuki, Abramovich aliungana na mwanasiasa wa Ukraine Rustem Umerov ambaye inasemekana kuwa ni mpatanishi wa upande wa Ukraine. Taarifa zinasema Umerov na Abramovich hukutana mara kwa mara na kufanya mazungumzo ya ana kwa ana katika hoteli ya hadhi ya nyota 5 inayogharamiwa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Msemaji wa Rais wa Uturuki Ibrahim Kalin amenukuliwa na gazeti la Hurriyet akidai kuwa mazungumzo kati ya wapatanishi hao yamefikia hatua nzuri, kwani tayari wameshakubaliana kwenye baadhi ya mambo kama vile mambo yanayohusu NATO, Ukraine kupunguza majeshi yake, lakini pia kuilinda na kuithamini lugha ya Urusi ndani ya nchi ya Ukraine. Kalin ameendelea kwa kusema kuwa yapo baadhi ya mambo ambayo bado yanasababisha wapatanishi hao wasifikie mwafaka, ambayo ni kuhusu jimbo la Crimea lililoshikiliwa na Urusi tangu vita ya mwaka 2014, ambalo Urusi anatamka kuwa lipo chini ya miliki yake, na jimbo la Donbas ambalo kwa sasa limeshikiliwa na majeshi ya Urusi baada ya uvamizi wa vita hii inayoendelea. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.